To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the video.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Tuko katika eneo la Kisauni na tuko katika markazi ya mayatima, markaz ya kulelewa mayatima, na tuko hapa kwa minajili ya kuitikia kilio cha mayatima hawa, na kilio chao ni kuwa maji yamekatika katika markazi yao kama hii. Hapo awali walikuwa na kisima kama utakavyokuona katika video zetu, lakini kisima chenyewe kimeharibika kiasi ya kwamba hakiwezi kutengenezeka. Kwa hivyo solution ni kupatikane kisima kingine. Kwa hivyo watazamaji wetu wapendwa, najua miradi ni mingi ambayo tunaoendelea nayo na bado hatujaikamilisha, miradi ya ujenzi wa misikiti, miradi ya ujenzi wa madaris, lakini hii ni dharura, ni dharura. Mayatima wamekosa maji ya kunywa, na sijui kama itakuwa ni sawa mimi na wewe tuweze kunywa maji wakati tunaposikia kiu, lakini mayatima wetu hawa wakose kunywa maji. Kisa na maana ni kuwa mababa zao wameenda mbele za haki. Kwa hivyo itakuwa si sawa na itakuwa ni sisi kuivunda dini iwapo hatutoweza kuwapa maji mayatima kama hawa, kwani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi umemuona yule anayekadhibisha dini, yule anayekanusha dini? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo anayekanusha dini na kukadhibisha ni yule anayemsukuma yatima akawa yeye hataki kumlisha yatima. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, kama nilivyotangulia kusema, project tunazoendelea nazo ni nyingi na hatuja zikamilisha. Kwa hivyo kuleta project juu ya project wasisawa, lakini hili au hii ni dharura, mayatima wetu kama hawa kukosa maji. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, tuunganeni pamoja, au ajitokeze mtu mmoja tu aseme niko tayari kuwachimbia mayatima kama hawa kisima ili waweze kunywa maji kama wanavyokunwa watoto wetu. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhil jalal wa shara al haram wal halal thumma salatullahi ma salam ala nabii mustafa tiyam wa ba'd. Kwani sina mengi, kakaangu ametangulia kulia kilio chake kuhusu watu mayatima, na mimi kama ustadh wa kituo hiki cha mayatima taomba vile vile wahisani watusaidie tupate kisima cha maji, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Baqara aya 110, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa aqimu salata wa atu zaka wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii, wa aqimu salat, simamisheni swala, wa atu zaka, na mtoe zaka, wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote mtakachokitoa kwa ajili ya Allah, min khairi, kutokana na khairi, tajiduhu inda Allah, basi mtakipata mbele ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha bima ta'maluna basir, aka Mwenyezi Mungu kile mnachokifanya yuakiona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kama msimamizi wa watoto hapa Swabur Orphanage Center. Tumekuwa na shida ya maji kwa muda kama wa mwezi mmoja hivi, kisima chetu kiliharibika, na kama mnavyojua maji ndio kila kitu katika maisha: kunywa, kupikiwa, kuoga, yani matumizi yote yahitaji maji. Sasa mimi niko mbele yenu hapa kuwalilieni, kuambia kwamba jamanini, bila maji sisi hatuwezi. Tunaomba wahisani kutoka pande zote watakaotushika na sisi mkono, japokuwa tuwe na maji. Maanake kwa sasa mapeni yenyewe hatuna, na inabidi tunatafuta mtu ateke maji kutoka msikitini kutuletea sisi hapa pamoja na watoto, na maji si kidogo yanayotekwa kwa siku moja. Kwa hivyo kwa hisani zenu wote wanaosikia hichi kilio chetu, tuwaomba mujitokeze, muje musaidie watoto, manake wao hawajui kama wao ni mayatima. Tukiwasaidia wanajisikia pia wao wana mama, wana baba, wana walezi na wana wazazi. Shukran.
Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, tuunganeni mikono ili tuweze kulitatua tatizo kama hili.
Wacha kusema baada ya wiki moja kwa kisima tayari, hata hivi sasa tunavyozungumza, baada ya kukisikia kilio kama hiki, naomba tulitatue tatizo kama hili. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.